Mathayo ngapi? 15, alafu ingia mstari wa 21 mpaka 28. Ukifika sema amina. Umeuona eh? Kama umeuona nyosha mkono wako juu namna hii, bado wengi hawajauona. Haya, mstari wa 15 mpaka mstari wa 21 mpaka wa 28. Kama umeona nyosha mkono wako namna hii. Au wengi hawana Biblia. Kama hujui Mathayo ilipo, nenda pale kwenye yaliyomo, nenda pale kwenye yaliyomo pale, alafu shuka kule kwenye Agano Jipya pale, kitabu cha kwanza pale. Umekiona eh? Umeona eh? Kwa hiyo ni alafu nenda sura ya 15 alafu mstari wa 20 na ngapi? Na moja mpaka 20 na ngapi? 28. Nani amefika sasa? Tuko pamoja wote? Nisikie amen kubwa kama tuko pamoja. Amen. Kwa hiyo tunataka tukasome neno la Mungu, Mathayo hiyo 15 na ule mstari wa 21 mpaka ule wa 28. Maneno ya Mungu yanasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akimpazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno, maana yake Yesu. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Maana yake wanafunzi walienda kumwambia Yesu haya maneno. Yesu akawajibu akasema, sikutumwa. Akamjibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 25. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. 26. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Amen. Nataka nikazungumze kidogo nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Ni mwaka 2017 nilianza huduma pale Shinyanga tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2017. Sehemu ambapo nilianzia huduma ni hapakuwa na makazi mengi sana kwa maana ya watu. Kwa hiyo nilikuwa pembezoni kidogo, ukishuka kutoka pale stendi kuu ya mabasi. Kwa hiyo tulinunua eneo dogo kama milioni 2, kiwanja kama kina hatua 20 na kuenda hivi kama 40, tukawa tumenunua kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tukaanza huduma mahali pale. Lile eneo kipindi tunanunua lilikuwa na miti. Shinyanga tuna miti inaitwa migunga yenye miba miba. Kwa hiyo na kwa sababu eneo lile hapakuwa na makazi sana ya watu, kwa hiyo kulikuwa na viumbe wengine kama ndege. Kwa hiyo katika kufyeka fyeka ili kwamba tuanze huduma, kwa sababu tulianza kwa kuweka miti, kuna ndege mmoja kipindi tunafyeka kwa anapiga kelele sana. Anaruka kwenye miti, anaruka, ruka, anaruka. Unaona wengine wakawa wanasema ndege sijui vipi, wanamkimbiza wale vijana nilikuwa nao. Kwa hiyo tukamaliza day 1, day 2, tukarudi tena tukaanza. Yule ndege kila wakati tukifika alikuwa anapiga kelele sana. Nikajaribu kujiuliza why kwamba huyu ndege kila wakati nikifika mahali hapa anapiga kelele. Kwa hiyo nikaanza kumfanyia utafiti, nikagundua katika ile miti iliyokuwa pale ambayo tulikuwa kwenye mchakato wa kuikata, alikuwa na kiota, lakini kile kiota ndani yake kilikuwa na watoto. Tuko pamoja eh?
Kwa hiyo nikagundua kumbe huyu ndege kelele zake zote hizi ni kwa sababu yuko na nini? Na watoto. Kwa hiyo nikajaribu kumwangalia na nikajaribu kuwaeleza vijana niliokuwa nao kwamba kuna ndege na watoto pale. Nafikiri huyu ndege anakaa anapiga piga kelele kila tukifika hapa. Angalieni msifanyaje, msikate ule mti, muache. Nafikiri ndani ya wiki mbili tatu atakuwa amerusha watoto wake. So kila wakati tukienda pale kwa ajili ya kazi, yule ndege alikuwa anaruka, anaanza kupiga kelele, anaanza kupiga kelele. Nikajifunza somo pale kwa yule ndege ya kwamba uwepo wetu wa pale kwa yule kwenye ile eneo ambapo ndege yule alikuwa ametaga mayai yake na kujipatia watoto wake pale, ule uwepo wetu ulikuwa ni kama threat, sijui naweza kusemaje kwa Kiswahili, ulikuwa kama tishio kwa yule ndege. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kila wakati alipotuona alikuwa anahisi kama kuna hatari inakuja, si kwake, lakini hasa kwa watoto wake. Kwa hiyo kelele aliyokuwa nayo aidha ilikuwa inaashiria kututisha sisi tusiadvance kuelekea ule mti, aweze kurusha watoto wake salama, au apige kelele ndege wengine waje waungane kuprotect, aidha kwa vyovyote, lakini alikuwa katika hali fulani ya kudai msaada. Kwa nini? Uwepo wetu mahali pale ulikuwa ni threat kwa yule ndege na watoto wake. Kwa hiyo nilipokuwa na tafakari nikajua, na ndio maana akina mama wengi ukitaka kujua kwamba ni wakorofi kama sio wewe kabisa, chezea mtoto wake. Tuko pamoja akina mama wenye watoto wananielewa, sema amina. Haijalishi wewe ni mume wake, ukienda zaidi ya vile anavyofikiri kwa yule mtoto, lazima tu kitawaka. Na ndio maana watu wengine mnahama sana nyumba, unasema wewe mwanamke una matatizo. Hicho sio mwanamke ana matatizo, ni wale watoto hataki aone wanaguswa, kwa sababu kila wanapoguswa anahisi kama sio maumivu, anajisikia kwenda leba kabisa. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba ukitaka tushindane na mimi, gusa wanangu. Kwa nini? Unapogusa watoto, maana yake unakuwa umegusa roho ya yule mama. Kwa lazima mgombane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona mama yuko hivyo, ujue huyo ni mama kweli anayejua kulea, kwa sababu mwanamke yeyote anayejua kulea ana uchungu na watoto wake katika jina la Yesu. Lakini ukikuta mwanamke ambaye hana mpango na watoto, wapigwe, wajaoa, yuko tu, huyo sio mama, huyo ni mwanamke tu aliyezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikajifunza, ndio maana kina mama wengi ni watata. Siku moja mtoto wangu, mimi najua na watoto wakubwa, alifanya kosa fulani hivi. Alipofanya kosa fulani, ni Kelly, nafikiri ni mnafahamu Kelly. Sasa nilikuwa nimemchapa kwa level ya juu sana. Nikipinda mchapa, mama yake akaja analia. Analia, anasema huku sio kupiga mtoto, huku ni kuua mtoto. Utafikiri mtoto hujamzaa. Yaani akasema basi na mimi nipige, akawa anaingilia ile show. Sasa unajua tena kumpiga mtu mzima huwezi, si ndio eh? Huwezi kaanza kudukula mkeo watu na milo 32 mnaanza kupiga, ule ni ujinga. Kwa hiyo ikabidi nishushe fimbo chini, lakini nilikuwa na hamu ya kuendelea kumchapa Keni. Ila kwa sababu mama ameingilia ile show, nikasema yatosha kwa siku maovu yake. Kwa hiyo ikabidi niondoke, nikaenda mjini. Unajua wanaume tukichukia watu tunatoka. Nikaenda kunyosha nyosha nani mjini huko, tukaangalia angalia, mimi ni mwana Yanga, tukaangalia angalia na maendeleo ya Yanga inaendaje. Wana Yanga pia hongereni, na Simba hongereni mlioko hapa. Mambo yanaenda vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo nikakaa huko na nini, baadaye nikarudi.
So niliporudi pia nilipomwangalia mtoto, alikuwa unajua mtoto wa kike unapomchapa afa ameanza kupevuka, anajisikia vibaya, umemharibia reception eh. Maana niko na chapa chapa tu, sasa amejaa, hawezi kutoka tena kwenda kwa mashoga zake. Huruma fulani ikaniingia, nikamwambia mwanangu nisamehe. Sasa siwezi kumpiga kwa sababu ameshakuwa mtu mzima. Lakini labda niseme kwa nini nimpige. Unajua watoto wa kike ni wajinga. Nilikuwa kwenye harakati fulani hivi, kuna vyombo tulikuwa tumeviweka kwenye chumba chake. Ana chumba chake. Sasa nilipoingia mle kwenye chumba nikakuta kumbe sio ana boyfriend, sio ana ameweka picha ya jamaa mjinga mjinga fulani. Alafu akazungusha picha za kwake pembeni. Akasema I will love you forever. Nikasema come on. Alafu anaweka pale kidogo fulani hivi. Mjinga mjinga tu amekaa hapo katikati hapo, nikasema huyu ndio kuwa love forever huyu. Ambia Keli njoo hapa. Huyu ni nani huyu naye love forever huyu? Analetaka ugali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo, ndio hivyo michakato watoto wetu hawa. Tafanyaje bwana? Kwa hiyo ibidi nimchape kwa ajili ya huyo aliyemlove forever. Kwa hiyo mama yake akaingilia. Kwa hiyo ni tendency ya kina mama, tuko pamoja kuhakikisha una protect uzao wako. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma sura hii pia nikapata taswira hiyo. Inasema kwamba Yesu akawa ameingia Kanaani, lakini akaelekea pande fulani za miji inaitwa Tiro na Sidoni. Nasema kwamba huyu mama akapata taarifa ya kwamba Yesu yuko hapa, na kama mwanatheology alipokujua kwamba huyu mama alimjua Yesu vizuri. Why? Kwa sababu alimfuata akaanza kueleza matatizo ya mwanaye kwa Yesu, tena kwa uchungu. Kwa sababu hiyo alikuwa anamjua Yesu kwamba ameponya, amefungua watu, ameokoa watu, kwa hiyo ana majawabu sahihi kwa ajili ya mtoto wake. Ndio maana akashikamana naye akiwa mahali pale Tiro na Sidoni, akamwambia vyovyote itakavyokuwa, nahitaji ufanye jambo kwa ajili ya mwanangu. Kwa nini? Mwanaye alikuwa amepagawa na mapepo, ana matatizo, ana shida. Baba hajui, yawezekana maana tumuone mwanaume akiwa mahali hapa, au kama alikuwa anajua, labda alikuwa kwenye mission zingine, he didn't care. Lakini huyu mama akasema no, tunasimamisha shughuli zote na shughulika na swala la mwanangu mpaka akae sawa. Kwa hiyo akamfuata Yesu kwa sababu alimjua Yesu vizuri na kazi zake. Na cha ajabu zaidi, amefika kwa Yesu, wanafunzi wake ambao walipaswa wamchukue yule mama wampeleke mpaka kwa Yesu ikiwezekana, na kusimama pamoja naye katika kile aliyokuwa akilipitia. Wakamwambia Yesu, no, huyu mama achana naye, huyu mama anatupigia kelele. Imagine hao watu wako na Yesu na ni wanafunzi wa Yesu, na Yesu alikuja kuponya na kuokoa, badala ya kwamba wasimame na huyu mama ambaye kwenye matatizo, wawe kama marefari kwa Yesu, Yesu aone uhitaji mkubwa aliokuwa nao huyu mama, wakaanza kuwa ndio chanzo cha kumwambia Yesu achana naye. Ndio maana wiki iliyopita nikwambia kwamba wanadamu waone hivi hivi tu. Unaweza ukashtukiwa ukafikiri kwamba niko pamoja nao, kumbe hawako pamoja naye. Haijalishi. Ndio maana mimi hata mtu angeomba ikawa vipi, bado nitampenda kila mtu, lakini siwezi kumwamini kila mtu, kwa sababu watu wana mambo yao ya ndani. Haijalishi wakoje, wengine wanamimina machozi, lakini wachawi usiku wanaruka na wako kanisani. Wakati mnaomba kanisa liongezeke, wengine mnapiga tunaita kutoka mashariki, kutoka magharibi, kaskazini, lakini wengine wanasukuma, tunasukuma watu wote waende mashariki, magharibi. Wakati unaingiza ndani, wengine wana push out. Hao ndio watu. Bwana Yesu asifiwe sana. So hawa wakasimama Haijalishi unapiga kelele za namna gani. Mimi sikutumwa kwa watu kama ninyi. Na by then watu wa mataifa walikuwa wana majina waliokuwa wanaitwa, na moja ya jina walikuwa wanaitwa ni mbwa. Yaani watu ambao hawajatahiriwa, watu ambao hawako kwenye agano la Ibrahim. Nasema kwamba watu hawa walikuwa ni wachafu, wanaabudu miungu ya Baali, miungu ya Ashera. Kwa hiyo Yesu akasapoti idea, anaongea kwamba mama, sikutumwa kwa watu kama ninyi. Imagine unakwenda kwa mtu ambaye unajua anaweza kusaidia, anaweza kuwa na msaada na wewe, unamweleza na matatizo, alafu anakujibu kwa namna hii. Unaweza kuvumilia? Eh? Siku moja mke wangu alikuja na hoja. Unajua wanawake wana hoja nyingi. Unajua wanawake wanakuwa na vihoja vingi, yani vingi, yani alafu akianza kuongea ukimsikiliza hoja unasema, yaani ukimwangalia hivi kichwani mpaka unasema mke wangu, na ndio maana hilo. Na sasa inabidi ukubaliane nao, kwa sababu ukisema tu kwamba ni hiyo hamna hiyo, anaweza tatizo lako ndio hilo. Usikilizaji ya wenzio. Na mimi nachokwambia, nakwambia hivi, utaishia hivyo, unalaaniwa, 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 mwenzio anaondoka, anaondoka na kuondoka. Imagine watu wote mko hapa mnakujaga siku ya kuna siku ya ukombozi. Mna mapepo yenu, mavifua yamebana na nini, mnaomba, afu Yesu anashuka kwamba I don't care about you, walk away from me. Utafanyaje? Unakata tamaa. Kwa sababu huyu ni Mungu, si ndio? Huyu ni Mungu eh? Kwa nini watu tumekuja kuomba, huyu ametoka safari zake, anakuja anajibu kwa namna hii. Biblia inasema kwamba huyo mama pamoja na majibu haya, she didn't care, hakujali nini kinachoendelea. Akasema Bwana utajua mwenyewe kama ni mbwa fine, lakini nachojua ni hiki, hata hicho chakula anachokula mbwa na makombo yanayodondoka baada ya mbwa kuwa wamekula, mimi anaweza akanisaidia. Kwa hiyo I don't care na yahitaji ya makombo. Nafikiri Yesu alikaa akajua hii huyu mama ni nunda kweli. Eh? Ngoja niwape story moja. Nilimpataje mke wangu? Walokole mnapenda sana stories. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani masikio yamesimama hivi sasa. Hiyo ni roho ya umbea ishindwe katika jina la Yesu. Mimi bwana nilikuwa na sali hapa. Nilikuwa na sali hapa. Tulikuwa tumeanza hili kanisa. Kanisa hili halijakamilika, halina bati wala nini, tulikuwa tumefunga maturubai huko ndani. Na kipindi hicho sasa mimi nilikuwa mwalimu wa kwaya hapa. Na nilikuwa napiga gitaa linaitwa Galatoni. Na nilikuwa ni kijana mmoja ambaye ni mbunifu sana, nafikiri Mama Godi anafahamu, kwa sababu ndio tumeanza nao. Kwa hiyo nilikuwa napiga hapa kwa inaimba, nakwambia nikipiga hata kama hutaki kucheza utacheza. Sasa familia ya mke wangu walikuwa na sali FPCT. Kipindi hicho mimi niko hapa, lakini napiga hapa, lakini pia napiga kwa Kalingonji. Nilikuwa napiga muziki kwa Kalingonji. Imagine mtoto wa mchungaji. Nilikuwa napiga pale Georgina, Georgie, umeniachia masikitiko, Georgina. Baba anakomaa pale. Nangoa, kesho nasikia Georgina. Imagine. Nikitoka huko kwa sababu tulikuwa tunakesha bonanza kule Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wangapi wanafahamu hiyo story hapo? Walioko mahali hapa. Yeah. Milton kule anafahamu. Wachungaji wanakuja wanang'oa na kupanda, naambia mtang'oa na kupanda, lakini show iko pale pale. Sasa mke wangu akaja, mke wangu ni mwimbaji sana. Kamcheki, kama nimempenda. Bali nimeokoka hivyo hivyo. Hello. Au ngoja niachie hapo hiyo story. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipomuona nakuja hapa, ikawa Mimi sasa nyimbo nyingi unapotunga unampa, si unafahamu mwalimu eh? Naye nini tukanunua na keyboard na nini. Baadaye ikawa nimemsemesha sera nyingi nini nini nini. Ila sikuwa na mpango kwamba ningemuona, nilikuwa nataka tu hivyo yani. Kwa hiyo sasa kwa bahati mbaya nikajikuta amebeba mimba. Sasa ujue nina msala, mzee mwenyewe ni mchungaji, si unafahamu eh? Mzee ni mchungaji, alafu mzee amekomaa na mimi muda mrefu sana yani. Ina maana sasa hii ni show ya kutosha. Sasa kalipobeba mimba kule, kakaja, bwana mimi naona hii mimba sijui nini. Nikamwambia sikiliza nikueleze. Mimi kwanza mimi bado mdogo, sina uwezo wa kumpa mtu mimba bwana. Wewe vipi bwana? Nikamchimba binti, nikamchimba binti wapi? Piga binti wapi? Binti kakomaa na mimi. Yaani ukitembea hapa yuko na wewe mgongoni. Yaani mimi natembea kuna unguruma kenyewe kako pale nyuma pale. Kwa hiyo ikabidi siku ya kumbuka nikawa pale nyumbani, nimetokea Mwanza, kumbe mzee ameshajua. Na mzee yuko sumu, anasubiri tu show ipasuke afa ajue namna ya kuicheza. Nikiwa nimekaa pale, mama Kelly huyu hapa. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nyumbani kwetu nimefukuzwa kwa sababu ya 1 2 3. Mzee akasema, mama, wala wewe huna tatizo mama yangu. Tatizo ni hii ng'ombe hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa changamoto sana. Bwana namshukuru Mungu sana hata kwa hivi nilivyo ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Sasa nikiwa pale mzee akasema hivi, hapa ni kwangu. Mzee Kanunu naye ni konki kweli, yaani ni mzee mmoja yani ana sheria ngumu sana. Kaniambia sikiliza, hapa ni kwangu na mwanaume wa hii nyumba ni mimi. Kwa hiyo hatuwezi kukaa wanaume wawili. Inabidi bwana wewe si mpaka umepata na mtu umempa na mimba yako unajiweza, inabidi sasa hivi uinue uondoke ukatafute pa kuishi. Hii kama masiala bwana. Toka toka, nikabidi nitoke. Jioni mara nyingi wanafukuzaga wanawake, lakini hapa alifukuzwa mwanaume. Sasa nilipofukuzwa na kenyewe kikanifuata nyuma. Kwa hiyo nikasema sasa hapa mwanaume naenda wapi? Nikapiga kichwani mamangu, mama zinapanda sana. Mamangu akahuzunika pale, akalalamika pale, akamchimba baba biti pale, baba naye akakaza. Nikamwambia mama, usihangaike, mimi ni mwanaume, mimi bwana nitapambana mbele kwa mbele. Nikaondoka, nikaenda kituo cha polisi cha Kiloleni. Niko na yule mwanamke. Niko sumu, nikamchimba biti, nyie mabinti nawafundisheni. Yaani mwanaume akikupa mimba ganda kabisa, hata kama ni kitu shikilia yani. Kwa sababu ishanikuta. Nikaenda kwa kituo cha polisi pale. Ni stendi ya nani Kiloleni pale. Nikafika pale Saro pale wakaniambia vipi bwana, nikamwambia mimi bwana nina huyu binti huyu anambeba mimba, eti anasema ana mimba ya kwangu, sasa amenifuata na mimi mzee kanifukuza. Kwa hiyo sina pa kwenda, naomba mnifunge. Pale Kiloleni pale. Anasema sasa tutakufungaje wakati wewe huna, sisi humu tunaweka wahalifu. Nikasema potelea mbali, angalau nilale tu leo. Unajua kuna matatizo mwenyewe unakubali hii ni show, unasema matatizo shamo. Hello. Vijana mpo eh? Chukua hiyo itakusaidia. Utakuja kunishukuru baadaye. Nikiwa pale OCS akawa amefika. Vipi? Nini nini? Sema bwana huyu amekuja na issue hii. Amempa mimba yule binti pale, sasa anasema tumfunge, sijui tumwandikie tu akae humo ndani. Sasa sijui afande tuliwekeje ile fine kwa sababu usalama wa huyu, maana hiyo saa 4 sasa kuelekea saa 5. Usalama wa huyu utakuwa mikononi mwetu bwana. Na mimi nimekaza pale na pesi moja kubwa sana. Nimetulia yani na akili hazisomi yani. Unaona? Basi Leo CS akafika pale akatueleza, akamkuta mke wangu pale na nini, tukaongea na nini. Baadaye akaniambia, bwana, sisi hatuwezi kuweka lock up hapa. Sasa nikiwa tunahangaishana na polisi pale, akapita baba mmoja anaitwa, ni marehemu sasa hivi, Steven. Na alikuwa na changamoto zake, unajua ndege wafana nao ruka pamoja. Akaniambia, bwana, usihofu, twende kwangu. Ene leo tuishie hapo, na Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea tena. Lakini ni kwamba nikaishi kwa yule mzee. Baadaye sasa kile nilipokuja nikakaa na wazazi, tukakaa tukayajenga na nini, ikabidi sasa tufanye mchakato wa kufanyaje, wa kuoa. Kwa hiyo tukatoa mahari na nini, tukaoa. Ndiye mke wangu niliye naye leo. Amina. Mengine nimeanani siku nikiwa naenda, kwa sababu bado nipo, nitakuwa natoa leo. Hii ni part 1A. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Basi sijui nilikuwa wapi sasa, hata nimesahau nilikokuwa naelekea. Kwa hiyo huyu mama alikuwa na matatizo, lakini wanafunzi wakamshambulia na Yesu akasupport zile idea. But what happened at the end of the day, mama anasemaje? Niko tayari kushare chakula cha mbwa. Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe akatangaza akasema, kwa imani hii sijawahi kuiona hata katika watu wangu ambao ni Wayahudi. Mama upokee. Mama Kena akapokea mume ambaye anaye mpaka leo, na tunaisongesha na Bwana akatuokoa na tunamtumikia Mungu kwa utukufu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunakaa tu tunacheka yani, nafurahi tu. Kwa hiyo mama akawa amepokea muujiza na mtoto akawa mzima. Na hiyo ndio taswira, mmeielewa eh? Sasa nikiliacha neno hili hivi hamtaelewa nini nataka kukizungumza. Kuna vitu tunahitaji tuviangalie kwa ukaribu ili tupate kujifunza kutokana na hii story ambayo Mathayo anatueleza asubuhi ya leo. Nini tunajifunza kutoka kwenye haya maandiko ya huyu mama Mkananayo ambaye alikuwa anapiga kelele kwa ajili ya mama yake, kwa ajili ya mtoto wake, na wengi wakampinga na Yesu mwenyewe akakataa kufanya kitu kwake, lakini mwisho wa siku ikafikia hatua kwa imani aliyokuwa nayo Yesu akasema na upokee. So ni mambo gani ya msingi tunaweza kujifunza kama watoto wa Mungu asubuhi ya leo? Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulione katika maandiko haya, anasema mstari wa 21, anasema Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa mahali ambapo hakustahili kuwa. Hilo ndio nataka ulione hapa. Unamaanisha nini, Pastor Kanunu? Tiro ni mji ambao walikuwa wanakaa watoto wa Hamu ambao ni wajukuu wa Nuhu. Na Hamu alilaniwa na baba yake Nuhu. Kipindi baba yake akiwa amelewa, Hamu akaenda kumchungulia, akaona utupu wa mzazi wake. Na Nuhu alipoamka kutoka katika ulevi wake, tunasema kwamba Hamu akiwa amewaomba ndugu zake Jafeti pamoja na Shemu kuja kuona utupu wa babake, na wakakataa. Matokeo kaenda kinyume na kumfunika. Nuhu akasema, kwa sababu wewe ulifanya hivyo, uzao wako nimeulaani. Ninasema kwamba walipotawanyika, Hamu akaja pande za Ethiopia huko Wakushi. Sasa wamefika eneo hilo, ndipo sasa hawa watoto wakazaliwa, wakatapakaa mpaka Misri yote, wakakaa kwenye vilima vyote saba, lakini walikuwa ni watoto wa laana, na kwa sababu kulikuwa na laana juu yao, waliishi maisha ya kipagani. Na kwa sababu waliishi maisha ya kipagani, katika moja ya maagano ambayo Mungu aliyafanya na mtumishi wake Ibrahim, alisema maneno haya: msiwaoe wala kushirikiana nao, kwa sababu wana laana ya babu yao. Na kwa sababu hiyo hao wakawa ni watu wanaoabudu miungu sana.
Ni miungu ya kiume, na Ashera miungu ya kike, ambapo kwa singular tunasema Ashtoreth. Kwa hiyo hao wakawa na practice hizo haya maisha, wanaabudu, wanatukuza katika mateso yao yote, wakitaka mvua, wakitaka kuzaa, wakitaka kulima. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa maisha yao. Kwa Wayahudi hawakuruhusiwa kukanyaga eneo hili kwa sababu machoni pa Mungu lilikuwa ni eneo najisi. Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu Kristo alikuja kwa watu kama hao. Inasema kwamba Yesu akiwa katika kazi zake anasema nilitumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, akakanyaga Tiro na Sidoni katika jina la Yesu Kristo. Sehemu ambapo wengi walikuwa wamekataliwa, sehemu ambapo laana ilikuwa imeachiliwa, lakini Yesu akasema nakwenda mahali pale kwa sababu nilitamka na mimi hiyo laana nitakwenda kuitangua katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu akaiacha mbingu, akaiacha enzi, akaja duniani, akafikia Tiro na Sidoni ili huyu mama apate uponyaji katika jina la Yesu. Nile tulizungumza uko hapa, haukustahili mbele za Bwana, haukustahili katika macho ya Mungu, pamoja na ulevi, pamoja na uzinzi, pamoja na uchawi, haukustahili kuingia mbinguni. Lakini Yesu anasema no, nilikwenda msalabani kwa ajili ya watu kama hao. Yesu akaiacha mbingu, akaiacha enzi, ili kwamba mimi na wewe tupate kuokolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana I don't care nani anaweza akasema nini, akaniambia nini. Ninapoliangalia pendo la Bwana nasema Yesu asante, maana sikustahili, nilikuwa ni mchafu, nilikuwa ni mlevi, sikustahili. Hata hii neema nilionayo ni kwa sababu Bwana ulisema kukaa mbinguni hakufai, ukashuka ili Renatus Kanunu leo apate kuwa mhubiri katika jina la Yesu Kristo. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya Bwana, tuko hivi kwa sababu ya Bwana, na hayupo. Biblia inasema aliye mkamilifu hata mmoja, hata na wote wameoza. Sasa huyu inanisumbua kidogo, unakuta mtu anawajaji watu, wewe ni nani? Who are you? Kisa tumejikita kwenye vimaombi miezi miwili mitatu, basi misisimuko imekuja. Ukimwona mwingine haombi, hana roho huyo, hana nini, ana madongo. Mwache katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana alimfia huyo hata katika jina la Yesu. Maana vinginevyo huyu asingelienda kule. Kuna mzee mmoja ni mlevi sana kanisani kwangu pale, lakini namshukuru Mungu, alikuwa anakunywa analala huko huko. Angalau siku hizi anaenda kunywa hata mchana anarudi nyumbani. Sio muujiza huu? Hello? Unajua watu wa msimu wanataka Mungu awatendee nini? Mume wako alikuwa na michepuko kama saba, akaipua kabakiza miwili, sio muujiza huu? Hello? Kama ameipua yote mitano, hata huyo baki utaondoka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana anajua. Alikuwa anakwenda analala mwezi mzima huko, angalau siku hizi akienda analala wiki mbili, sio muujiza? Na kwa sababu hiyo uwe na imani kabisa kwamba kama wiki mbili zimekatwa, itakuja moja itakatwa, baadaye siku sita atabaki kuwa wako katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana anasema kwamba Yesu akasema siwezi kukaa kwa Wayahudi peke yao, kuna mahali natakiwa kwenda, nasikia kilio, nasikia mateso, nasikia mahangaiko, haijalishi agano linasemaje, mimi ndiye mwakaji wa maagano, nitakwenda ili nikamkomboe. Nasema kwamba mama aliposikia habari za Yesu akasema nimepokea uponyaji wa Bwana, siwezi kukaa kwa miungu yangu, nitakuja mahali ulipo. Na Biblia inasema alipokutana na Yesu, no matter alidhoofishwa vipi, akapokea kila alichokihitaji. Amen. Tuko hapa tulipo not because we are good, no. Sisi hatuko wazuri kiasi hicho. Na kuna wengine mnaniona hapa, mimi ni kipengele. Mimi mmoja ya watu waliomsumbua mzee Kanunu ni mimi. Kwa hiyo mimi hata ukiniona kuna wengine wana umevaa viatu vya soksi, huu ni muujiza. Kuna siku nitavaa soksi. Kwa sababu nilikotoka ni Bwana mwenyewe amehusika. Haleluya. Mimi nilikuwa nasukuta nywele, leo nanyoa hivi, si muujiza huu? Sasa bado unaisakama sakama, waacheni watu kidogo kidogo, hukutumwa kupointi watu nani ana roho nani hana roho. Hata una hiyo ya kwako, tulia katika jina la Yesu. Acha Bwana atutengeneze, acha Bwana atuhudumie.
Anakunywa mchana, usiku analala nyumbani. Alikuwa analala kilabuni, ni muujiza. Hello. Hello. Wengine hapa mlikuwa waganga wa kienyeji. Bwana asingetoa kwenye hizo tunguli leo ungekuwa bado unaloga leo. Kuna wachawi wamo humu ndani. Bwana asingetoa kwenye huo uungo ukakwama, usingeokoka wewe. Unajua watu wanafikiria Bwana anatuaga tu basi madhabahuni tu. Mungu anaweza akatua hata katikati ya majini mpaka kwa sababu anahitaji afanye kitu katika jina la Yesu. Mungu anaweza akatua katikati ya makahaba, akaenda kwa yule kahaba. Wakasema hakuna mwenye dhambi na nini, lakini Yesu akasema hawa ndio watu watangulia kwenda mbinguni. Si halalishi, lakini ndio formula za Mungu. Kuna mzee wangu pale kanisani ana wake watatu. Kimwangalia ni mtu tu ana matatizo, katulia tu, lakini matukio yake utakubali mwenyewe. Sasa kaokoka, alikuwa mwanajeshi ameokoka pale. Sasa nimemweleza habari hizo kwamba bwana Mungu anatakiwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bado unafanyaje? Utamfukuza kabisa? Na wake zake wameokoka. Sasa unafanyaje? Segere tunafanyaje? Katikati ya watu watatu Bwana akatua, wokovu ukatokea. Sasa mengine Bwana atarekebisha mwenyewe. Kazi yangu ni kusimama madhabahuni na kulieleza neno la Bwana, alafu yeye atakuwa na kurudi taratibu. Msiwafanye watu wawahi kubadilika, waacheni Bwana wabadilishe. Mkiwabadilisha nini? Watabadilika kinafiki, watafanya dhambi sirini, alafu kwenye ulimwengu wanaona kwa kawaida, kumbe watu ni waganga wa kienyeji kabisa. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaye pale na ni mtu mzuri sana, ukimwagiza chochote kile, tena ni mapema tu. Mzee ana miaka karibu 50 na kitu, amestaafu jeshini, sijui 60. Yuko sharp. Hata nikimwambia kesho njoo Tabora utamwona. Unampeleka. Nikamuuliza Bwana, Bwana tunafanyaje hii kazi? Sema mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Akaenda sema mambo hakustahili kuwa. Sisi sote, kila mtu hapa alikuwa eneo lake. Kila mtu alikuwa na mishe zake. Wengine mna chale hapo, mpaka mnaulizana hiyo ni chale au nini au ni ajali. Watu wana chale pale, utafikiri chanjwa na jembe wako. Lakini Bwana kwenye hiyo hiyo chale akasema pokea wokovu katika jina la Yesu. Na leo ni shemasi, leo mzee wa kanisa na machale yako huko na luka hapo, ukibinua hivi chale, ukifanya hivi chale ni nini? Lakini Bwana anasema huyu ni mtumishi wangu katika jina la Yesu Kristo. Akina mzee Kanunu mnawaona walikuwa wacheza ngoma, wanafuga nyoka, lakini leo ni wahubiri katika jina la Yesu. Sema amen. Kwani kwa sababu Bwana sehemu ambapo watu waliona hawezi kuingia, yeye akaingia katika jina la Yesu na akaleta mabadiliko. Mtu wa kwanza kuokoka kwenye familia sasa alikuwa ni mama. Hello. Lakini Bwana akaingilia kati. Kwa hiyo msiwadosoe dosoe watu. Kuna watu umekaa tu, mbona uombe? Mbona Mungu wewe tupishe? Wewe ndio umekaa, waache humo humo. Wakati mnapiga majeshi, Bwana atawashukia katika jina la Yesu Kristo na watakaa sawa. So hii ni point namba 1. Yesu akawa mahali ambapo hakustahili kufanyaje? Kuwa, ili apate kumpata. Maana anasema hakuitwa kwa walio wazima bali walio wagonjwa. Lakini namba 2 tunachojifunza, mama alikwenda kwa Yesu maana alimjua Yesu, japokuwa hakumtaka Yesu. Kwa sababu ukiangalia alipofika alijua uwepo wake kwamba yuko hapa, alijua nguvu zake kwamba anaweza kutenda, na anamwita Bwana mwana wa Daudi, maana alijua hata position yake.
Unirehemu. Kwa nini anasema mwanangu ana matatizo? Kwa nini anaomba uponyaji kwa Yesu? This tells me kwamba huyu mama alikuwa anamjua Yesu vizuri, ila kwa sababu ya viburi fulani vilivyokuwa vimekaa ndani yao na dharau fulani, alimuona Yesu ni wa nini, atanisaidia nini kwa kipindi hicho. Sasa fumba anayoitumia Mungu, ukimdharau yeye anasema hata shetani, hata majini, hata mapepo, hao ni watumishi wake, anawaachilia katika maisha yako. Utake usitake, utamtafuta hiyo usiku wa usiku. Kwa hiyo tulifanya mapepo na majini yakaachiliwa kwa maisha ya mtoto wake. Sasa alipoachiliwa, nina imani alikwenda kwa Baali, hayakufanya chochote. Akaenda kwa miujiza ya Ashera, hayakufanya chochote. Akapindua, akarusha majini yake, hayakufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa na mkakati naye, Mungu alikuwa na muhitaji. Sasa kama mama akaona msaada mwingine sina, nachotakiwa kufanya sasa ni kwenda kwa Yesu, maana nimemsikia yuko Tiro, maana nimemsikia yuko Sidoni, haijalishi ni kilomita ngapi, I'm gonna walk to where he is, nitamkuta mahali pale, nitamweleza habari zako. Nilimjua, lakini kwa hili this is too much. Hakuna mwenye uweza isipokuwa ni yeye, katika jina la Yesu Kristo. Mama akaondoka, akamkuta, anasema Bwana, mimi ni yule niliyelaaniwa, mimi ambaye niliabudu miungu, mimi ambaye nilijua habari zako, nilijua kusudi lako, lakini nikadharau. Lakini kuna tatizo ndani ambayo majawabu yake ni wewe Bwana. Nina mtoto ana mateso na mahangaiko, tenda kitu. Kuna wengine mko hapa leo sio kwa sababu mlipenda kuokoka, mlipigwa kwenye kabari moja ngumu. Hello? Sio kwa sababu kuna wengine hapa baada ya kufilisika sasa hivi ndio mmekuwa watumishi wema wa Bwana. Hata tukisema tuna saa 8 usiku kufanya upo. Kwa nini? Ulishanyoka. Ndio maana wakati mwingine nawaza kwamba Mungu angenifavor na mimi nikakata na majini haya. Kuna waumini wanatesa sana, wanahangaisha sana. Kimwombea akifunguliwa naenda, anapotea miaka, akirudi anayo unamuongezea na mengine. Hello. Hello. Basi kuna watu mmekuja hapo kwa hiari yenu. Kuna wengine ulikamatwa mgongo, umekunywa dawa zako zote. Ukinywa ndo zinaongezeka. Ukachoma maubani yote, hali ikaongezeka. Kwa jamani, mimi haijalishi imani yangu, ngoja tu nenda kwa walokole huko, tutajuana. Ulipofika hapa Sigende ukamkuta mwili mdogo, upako mkubwa katika jina la Yesu. Alipotikisa kidogo, ngoma ikaita katika jina la Yesu. Halafu mwe mnawaambia kabisa, ukitoka hapo ukirudi huko na kodi inaongezeka 14. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana uko mahali hapa na wengine mna magonjwa hayataisha kwa sababu Mungu anataka wakipo hapa muendelee kumtafuta. Maana najua akiondoa matatizo tu hata kuomba hautaomba. Kwa hiyo tatizo likaachiliwa kwa yule mama ili apate yule aliyemdharau apate kumwendea tena. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe najua unajua huko hapo kwa sababu mume wako ameshakuwa mboko. Angalau ukiomba, Baba, namkamata mume wangu, namshikilia hivi kidogo, jioni akuja kuambia hani mambo, unasema asante Yesu, angalau leo mambo yamekaa sawa sawa. Ukijifanya tu uombi na sala linalala kule miezi miwili. Kwa sasa uko hapa kanisani umeshikilia ndoa yako hapa. Ukubali ukisala tu kuna vingine vinaharibika. Ndio huko, hiyo ni kazi ya Bwana. Hello. Hello. Tutabandika mikono mpaka nywele zitanyonyoka, hautapokea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana mwenyewe amekusudia. Kuna watu mkiwa Afrika, Mwafrika akishiba huwezi kuweza chochote. Kwa Mungu akaachilia tatizo kwenye familia. Mama alikuwa ananyoka straight. Kuna watu mzee wanakuona huna hela, huna mke, huna lolote. Yaani mwingine ukiwapita hawajakueleza tu, lakini ukionyeshwa kwenye mili ya watu. Kuna Anasema mimi kaka ananikera jamani. Unajua kuna watu wana matatizo. Kuna watu wana matatizo najua. Kuna mtu anaweza kukuta mimi kaka nikeraga kweli huyu yani. Ukimuuliza alisha kunani kutoka na amna. Alisha kufanya amna. Sasa why? Na basi mimi kuna roho yangu inachafuka. Subiri. Kuna siku moja itaachiliwa ngoma. Huyu anayekukera unataka kumtapika, siku utammeza katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa sababu yako mambo Mungu ameyaweka ni yanaonekana mabaya machoni pa watu, lakini kwa ajili ya utukufu wake katika jina la Yesu. Siku hiyo sigareti, sijui sigareti, utamtafuta, utamkuta yuko mnadani anachoma nyama, utamwambia baba, acha nikusaidie, nenda kanisani, nimeacha mwanangu yuko hoi mahali pale. Utachoma nyama hata mwaka mzima, lakini kwa ajili ya usalama wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu Bwana asipoachilia kitu hamtaokoka. Hamji kanisani ninyi. Wengine mpo mkiacha kuja kanisani mkibeba mimba zinaporomoka. Safi. Kwa hiyo Bwana anachokifanya anamkeep kanisani. Tukianza kuimba si moto umewaka. Tena nataka kutuongoza kuimba sasa. Ninasema aimbeni haleluya moto ume. Sasa hapo pepo likatoka. Imani ikaanza kushuka. Lakini katikati yetu kulikuwepo na marehemu Tona. Kama mnamkumbuka, alikuwa mzee mmoja wa FPCT. Yule alikuwa na kipaji, akifika tu kwenye mapepo akitamka tu inatoka. Baadaye akasema sasa dada, hebu pisheni hapo kuna kazi. Wewe na kuamuru kwa jina la Yesu toka. Yule dada pale pale akafunguliwa. Sasa mimi nikakaa. Unaona? Nikasema hii ni dharau. Unajua hii ni dharau. Kama unajua kwamba Mungu amekupa karama ya kutoa mapepo kwa haraka hivi. Sisi tumeanza hapa saa 4. Sasa ni saa 11 na tuko wote, unazura na baiskeli. Ili kumbe kushinda nini ile saa 4 kutamka tu mtu akafunguliwa mpaka tumeingia na gharama zingine. Sio kama nielewa logic yangu. Na wako watu wa namna hiyo, wana karama zao. Unakuta wanahangaika tu, watu wapiga vyombo wanakuta wamebaki tu pembeni. Mkiharibu mpaka mdhalilike watu wazima na miji yenu, ndio anakuja na mbia mpisheni kidogo tuna. Ili tuchekwe. Tukaanza kucheka, yama mafuta nyingi. Hamna mafuta nyingi. Wanasema anajua tu watu nimeamua kuwaacha waimarishe imani. Unatuachaje kukomesha watu? Kwa anachokifanya Mungu, ndio maana watu wengine huwa hawapi mapema. Na ndio maana kadri umri unavyokwenda ndio Mungu anatuachilia nini mafuta. Maana anajua kuna vitu akiviachilia mapema utakuwa mnyanyasaji wa wengine. Kwa anasema hapa akamcheleweshea kwa kusudi la kumuimarisha kiimani. Sio kama unanielewa vizuri. Unasema nini mchungaji Kanunu? Kwanza wanafunzi wakamshambulia na Yesu akaunda ile hoja. Kilichomfanya imani yake ikue, mama hakukata tamaa wala hakuchoka kumsihi Bwana. Pamoja na majibu yote ya wanafunzi, pamoja na majibu ya Yesu mwenyewe kwamba wewe sikupi, wewe ni mbwa. Lakini akasema kwamba as long as niko kwa Bwana, wacha niendelee katika jina la Yesu. Akaendelea kumsihi Bwana, akaendelea kumsihi Bwana. Anasema hata kama umenijibu hivyo Bwana, lakini nachojua kwenye hii show unaiweza katika jina la Yesu. Akaendelea kumsihi Bwana, akamsihi Bwana na Bwana alitenda. That's why, lakini angelimjibu haraka, hiyo spirit ya kuvumilia asingelikuwa nayo. Na ndio maana tunasema hivi wakati mwingine kama Bwana hajakujibu, usichoke katika jina la Yesu. Hana kujibiwa, lakini hakuchoka katika jina la Yesu. Soma maandiko, wengi hawakujibiwa. Yule mama alienda kwa kadi kila siku hakujibiwa, lakini siku ilipowadia Biblia inasema kwamba Bwana akasema nitampatia haki yake katika jina la Yesu. Acha wakucheke, acha wakuseme, acha wazungumze, acha wakutungie nyimbo, lakini siku inakuja katika jina la Yesu. Kama sio mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, ngoma itatiki katika jina la Yesu Kristo. Unachopaswa ni kuendelea kukaa katika kumvumilia Bwana. Hana hakujibu jambo lolote. Alikuwa mwingine akasema hawezi kuninyanyasa, nitamchamba achambike. Lakini hakumjibu Penina. Penina alikuwa Ni mtu ambaye alikuwa anatupia maneno, but Ana hakureact against Penina. Kwa hiyo alikuwa anaimarisha imani. Nilikuwa namwangalia kakaangu Deus, ameibuka tu, sijui mwanasiasa sijui nini, nikasema kila mtu na lake bwana. Lakini akaanza bwana, dogo bwana, niombee sana. Unajua Deus alikuwa ananiambia nimuombee, lakini kwenye uchaguzi kulikuwa na kitu anaitwa wajumbe. Unafahamu wajumbe? Akaniambia bwana niombee bwana, niombee. Na mimi nikasema baba, najua akifanikiwa akiwa waziri, na mkini hata mimi tu akanipoint nikoa mchungaji wa mawaziri katika jina la. Kubarikiwa kwa mtu mmoja na mimi. Hatuombagi tu kienyeji, tunaomba kwa malengo. Akapigwa chini bwana. Kwa mtu si watatu. Lakini hajakata tamaa. Akasema pamoja kwamba nimepigwa chini lakini siachi nini? CCM mbele kwa mbele. Anayo mpaka leo. Juzi ndo nakuta ananiambia, namtafuta mimi kwenye mambo ya nani, njoo hapa pembeni hapa. Nikamkuta pale anasema nimeshashinda sasa hivi. Anacheka. Angechoka pale mwanzo. Huwezi kufika. Kuna watu hapa mkishajaribu tu kidogo amechoka. Hamfiki popote. Lazima ukubali kudumu kwenye jambo, kwa sababu kadri unavyokaa kwenye ile jambo ndivyo jinsi ambavyo Bwana anakuimarisha na kukupa experience ya jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama hakukata tamaa. Lakini sio hivyo tu, anasema Mungu anatuchelewesha majibu ya maombi yetu kwa sababu gani? Kwa kusudi la kutufanya tupate kumwabudu ipasavyo. Sio kama tunaelewana vizuri. Sometimes we don't know how to worship. Hatujui namna ya kuabudu. Kuna watu hapa hata ukiwaambia simameni utafikiri umefungwa bolt. Ukiwaambia hata kuimba ruka na Bwana unageuka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanageuka, yani hawajui. Hebu mshangilie Bwana, ukishangilia anageuka nyuma tena. Wengine wakiwa hata kujikububuchika, rabakata, ripapakata. Unamwona anawapisha tu. Kazi yake ni kusogeza tu viti na kukaa pembeni. Yaani kuna watu wa namna hiyo. Tumeona, na sio kwamba hawana matatizo. Akisikia anaruka tena. Anaanza tena. Sema amen, amen. Huko anaangalia akiruka tena. Yaani alikuwa amekaa mbele mpaka maombi mnamaliza yuko nyuma kule. Vipi? Kale kaliruka vibaya kale. Nakumbuka juzi tulikuwa kwenye mkutano pale Nelegani. Kijana mmoja akawa anarusha mateke. Sasa vijana wangu walikuweko pale. Walipokuwa wanarusha ile kwenye mapepo, yule akaruka namna akamshopa ngumi moja mhudumu wangu. Sasa Samuel akasema hamna, hii sio ngumi ya mapepo hii. Akajua hii ni ngumi ya mapepo. Na akairudisha. Kikawaka pale. Sasa baada ya kuona ukemeka vitu tuanze kuachanisha. Sababu kwa hamna, hii ni dharau hii. Pepo gani? Pepo apigagi mtu. Pepo apigagi mtu. Hello. Kwa kinachofanyika Mungu anakutengeneza na kushare. Sio kama unapokea kitu. Pokea kitu katika jina la Yesu. Mungu anakutengeneza ili upate kujua njia sahihi ya kumwabudu. Ili unapokwenda mbele za Bwana, akisema shuka, unashuka katika jina la Yesu. Akisema inuka, unainuka katika jina la Yesu. Ukisikia watu wananena na una connect katika jina la Yesu. Wingu linaposhuka sema, Bwana, usinipite, niko mahali hapa katika jina la Yesu. Lazima Bwana akujibu. Na ndio maana huyu alipocheleweshewa akajua kwamba huyu ni Bwana. Biblia inasema kwamba akamsujudu. Halo. Na jambo jingine la Mungu kwa nini alinyamaza, sio tu kwamba tupate kumwabudu vizuri, lakini pia majibu. Anasema Mungu anatucheleweshea majibu ili maombi yetu yapate kwenda sawasawa na mapenzi yake. Sometimes we pray but out of God's will. Tunaomba nje ya mapenzi ya Mungu.
Kwa sababu tu unaona fulani amepata mchumba, ndio unaanza kuomba, Bwana Yesu, nishushie mchumba na mimi sio kama wa fulani. Bwana, Bwana, natamka neno kwao, hii ndoa hiyo haitadumu katika jina la Yesu. Baba, nishushie chombo, nishushie askari, nishushie rubani. Wewe rubani na wivu wako huu. Unajua kuna watu wana wivu, eh? Kuna watu wana wivu mpaka unakuta. Ndio maana ukitaka kujua kwamba mke wangu ana wivu, hawanenepaki.
Amen. Amen.
Nini? Mimi roho yangu mbaya sana. Mimi roho yangu mbaya sana. Yaani mtu akicheza na wangu nammaliza wewe mama wewe. Relax. Relax. Mke wangu alikuwa na wivu jamani. Yaani ukirudi nyumbani kipindi tuanza unakuta kalala. Vipi? Wewe niache tu. Ila Mungu yupo. Unajua Mungu angekuwa anasikilizaga maombi ya watu, hii dunia isingekalika. Yaani ukuta mtu hata yuko amesimama na binti labda kwa mfano mimi nafanya kazi na watu wa tours, watu wa mambo ya ndege, nini, wapi. Na ofisi nyingi zimejaa nani? Mabinti binti hao. Na kwenye huduma hizi tunafanya kwa wakati mkubwa sana na akina mama. Sasa akina mama wamebeba uhai wa huduma. Lakini ukuta mtu kanuni. Nini? Tutaona.
Yes.
Tutaona. Sasa tutaona imekuwa vita. Tutaona kwambia ujue simuombi Mungu. Lakini kama namlilia Bwana usiku na mchana, wewe tulia wewe. Unachokiomba kiko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana mnawalani watu wanabarikiwa. Balaam alilani Israeli, si ndio? But what happened? Alipokuwa akitamka laana, yale maneno yanabadilishwa, yanakuwa nini? Baraka katika jina la Yesu. Na ndio maana kuna watu hata mimi walikuwa wananiombea mabaya, lakini kwa sababu ilikuwa sio mpango wa Mungu, kadri wanapoomba mabaya ndivyo mema yanatendeka katika jina la Yesu. Na hiyo inauma. Yaani hakuna kitu kibaya kama kumwombea mabaya adui yako, halafu ukamkuta yeye ndo anastawi.
Amen. Amen.
Hello?
Amen.
Alikuwa na mshepu ili akae kwenye mapenzi ya Mungu. Hai kanisa tuona magari wakitoka wananipita tu, ngoja nilete langu, ngoja nikileta nalifunga vioo vyeusi naweka mzigo, yani sibebi mtu tena, unaweka kikaragosi chenyewe utasugua sana, hata baiskeli hutaipata.
Amen.
Lakini ukisema Bwana, kama unataka kunipa gari, nipe kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kazi yako, itakuja hata benzi katika jina la Yesu. Maana anajua akikupa kitakuwa baraka kwa wengi. Amen. Haleluya. Hata nyinyi mnaopiga vyombo hapa, share mavipawa kwa watu wengine. Kwa piga kinanda peke yako tu kanisa zima ukifa. Wahubiri, share. Dada unafahamu kanisani jinsi tulivyo. Mimi kanisani naweza nikasimama mara moja baada ya miezi mitatu. Ziko mashine akina Rich mnawafahamu. Wanapiga nini, watu wanapiga wanasema yes, tunakwenda. Hata siku mimi nazurura kila siku na magari, ukipiga daraja ukaondoka, watalia. Lakini kesho nasimama mashine nyingine madhabahuni. Wanasema mzee ameondoka, lakini injili inasonga mbele katika jina la Yesu. Sema amen. Ndio.
Amen. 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 Amen.
Nikamwambia mke wangu tu kitu kimoja tu ambacho siwezi kushare hata mke.
Amen.
Siwezi kushare mke. Na huwa namwambia mke wangu hata nikifa akitaka kuolewa asilete mume wake pale. Siku akimtumbukiza tu pale mume mwingine kwenye nyumba niliyojenga nafufuka huko. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio. Ah, hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemaliza. Nini hitimisho langu katika yote niliyozungumza?
Imani kwa huyu mama, lakini pia ni kwamba uzima wa mtoto ulitegemea msimamo wa mama katika kila upinzani aliyokutana nao. Kwa hiyo nini hoja yangu leo, Pastor Kanunu? Mafanikio yoyote ya familia au ya mtu au ya jamii yoyote au maporomoko yoyote ya familia yoyote ile kunategemea msimamo wako. Ukiwa ni mtu wa kugive up, tegemea mavuno katika eneo eneo. Lakini ukiwa ni mtu wa kuvumilia, tegemea mavuno katika eneo eneo. Na ndio maana huyu mama alivyovumilia pamoja na mateso akasema kwamba ninachojua niko hemani mwa Bwana. Kwa baraka zinapodondoka, hata kama hazikukusudiwa kwangu, lakini lazima hata kwangu zitatoka katika jina la Yesu. Kwa sitatoka kwenye uwepo wa Bwana, nitakaa hapa hapa, maana Bwana yuko mahali hapa. Msimamo wake ukaleta uponyaji kwenye familia. So usiwe mtu wa kuyumbayumba, utatesa familia. Na Mungu alibariki neno.